Na wakazi wengi wa kaunti ya Kajiado wamekuwa wakilaumiwa kuendeleza dhuluma dhidi ya wasichana kama vile ukeketaji na ndoa za mapema.
Wadau wa kutetea haki za wasichana walikongamana huko Esukuta, Kajiado Kusini kuhamasisha wakazi dhidi ya mila potofu.
Ingawa kaunti ya Kajiado ingali inakumbwa na changamoto si haba, wakazi wengi wanalaumiwa kwa kuendeleza mila za ukeketaji, ndoa za mapema na mimba za mapema. Desturi hizi zikitajwa kuwa chanzo kikubwa cha ufukara kwa familia nyingi. Afisa mkuu wa masuala ya kijinsia Christine Jaji amesema kuwa kaunti ya Kajiado ingali katika asilimia 78 ya kiwango cha ukeketaji licha ya kuwepo na juhudi za kukomesha mila hii potovu. Anasema kuwa maeneo ya Kajiado Kusini, Kajiado ya Kati na Kajiado Magharibi yanaongoza kwa visa hivyo.
Ukiangalia sasa ile research ambayo ilifanywa miaka 3 zilizopita ni kwamba Wamasai wamepunguza kwa sababu wako katika 78% saa hii.
Katika mkutano huu uliofanyika Esukuta, Kajiado Kusini, washikadau wanadokeza kuwa juhudi za kukomesha ukeketaji kwa wanaoishi mpakani zimekumbwa na vizingiti vingi.
Sasa sisi hatuna sherehe.
Sasa wazazi na wazee wa vijijini wanaendelea kuelimishwa kuasi mila hiyo potovu.
Leo tumeweza kuwa na kikao na wamama, warani pamoja na wazee, kwa sababu kwa muda mrefu tumegundua ya kwamba tunahamasisha wakina mama, lakini wazee wanatengwa. Wanapotengwa, wanapofika nyumbani maamuzi bado yanafanywa na baba.
Kati ya hizi changamoto ni tamaduni na mila ambazo zinafanya jamii ziweze kurudi nyuma katika njia ya kimaendeleo.
Licha ya kampeni na elimu nyingi kufanyika kuhusu madhara ya ukeketaji, shirika hili la Maasai Transformational lililoko Rombo, Kajiado Kusini linasema kuwa kuna haja kubwa ya kufika vijijini kuzipa jamii mafunzo ya kushikilia mila nzuri na kuasi zisizoleta manufaa kwa jamii.
Kuanzia leo tunaombea Mungu hiyo mambo ya kukeketa leo, kuanzia leo hatutaki tusikie kama mimi mwenyekiti na kupeana msichana bila hajafika wakati yake. Na leo tunaweka sign kama mwenyekiti ya area hii, hatutaki tena hiyo maneno nisikie tena kwa hii area hii.
Hata sisi umekubali hiyo kitu wanaleta hapa kwa sababu kufeveja amewacha hiyo kutahiriwa. Sasa nakubali hiyo watoto wasome.
Mkutano huu umehusisha maafisa wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Sisi kama serikali tunang'ang'ana kuhakikisha kuwa tunapeana mafundisho, tuna katika mabaraza, katika mikutano ambazo tunapata, tunajaribu kuwaelimisha na tunashukuru sababu tunaona haya mabadiliko yanaenda yakibadilika.
Sisi kama watu kutoka Rwanda na pia international tunafurahi mtu mmoja akiwa transformed either hapa Kenya au Rwanda au sehemu nyingine ya Afrika. Angalau tunajipigia makofi, tunasema Africa is on the process of being transformed.
Uhamasisho na kampeni dhidi ya kupigana na ukeketaji ambalo ni donda sugu kwa mtoto wa kike linaendelea. Kulingana na washikadau, kampeni hii itaendelea hadi jamii itakapoasi mila hii potovu. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Esokota, Rombo, Kajiado Kusini.